Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana Juma Lokole ameweza kumtia aibu, naweza kusema hivyo, yani ameweza kumchamba Zari na kusema kwamba magari yake Uarabuni ni kama taxi, au sio? Ukienda kule Dubai hizi gari ambazo Zari ni za kwake, unaambiwa kwamba kule Dubai gari hizi ni kama taxi. Sasa mi nikaona potelea mbali, nikulete hii habari. Je, kweli magari yote ya Zari kule Uarabuni kweli ni kama taxi? Sasa kaandika hivi kwamba Zari na mandinga yake, na akaandika kwamba ila hakuna kitu sipendi kama watu Dubai wana nyodo. Yani Zari hizi gari zake zote Waarabu ni taxi. Kwamba hapo kuna Range Rover, kuna Benz, au sio? Na tunaona kuna Bentley, kule nyuma kuna Bentley, lakini kuna G-Wagon, au sio? Anasema kwamba hizi gari kule Uarabuni ni taxi. Sasa baada ya hapo akaweka emoji za kulia. Watu wakaja hapa wakaandika kwamba ukiona mtu anamiliki kitu ambacho wewe hauna basi mpe heshima yake, hata kama ni bajaji. Maadam wewe huna, basi Watanzania tunapaswa kuheshimu. Akimwambia kwamba bwana wewe Juma, kwa namna moja ama nyingine, mtulia, tulia kwa sababu una hela. Mwingine akaandika kwamba Watanzania, kwa hiyo Watanzania hawana magari. Umesema wivu utawaua Watanzania. Haya. Mwingine akaandika kwamba ukisikia Zari the boss lady ndo huyu sasa. Hiyo mindinga mimi nikipata moja tu mbona mtanikoma da, nauza nguo ila nitatafuta hadi interviews kila media. Au sio kwamba nitafuta interview kila media aonekane kwamba na yeye pia yupo. Mwingine akaandika mtu akiwa na pesa wivu, akifilisika ndo inakuwa sasa habari ya mjini. Yule mwanamke mwenye nyota yake wanafaa wajue tena, hata haoni haya kuposti Zari mwenyewe kamshinda, hata hamfikii hata robo. Unashindwa na mwanamke na bado unaropoka, wacha tupate hata Toyota moja tu watakoma, au sio? Yeah. Mwingine kaja hapa na kuandika maoni yake, akaandika na Toyota za Monti ni za kubeba mizigo Dubai, sio? Kwamba hizi Toyota za Simba ma V8 yale ni ya kubebea mizigo. Sema Range. Mwingine anaandika kwamba zile zimebeba watalii kule jangwani kwenye michanga. Mwingine sema kwani wewe hujaona? Mimi huko Dubai sijafika, ila huwa naona mtandaoni wanabeba watalii na V8. Mwingine sema Juma angekuja na moja afadhali. Mwingine kaandika kwamba on delivery tunaziona ndo zinaleta vitu ukitoa order, asituchoshe sie, au sio? Mwingine kaandika kwamba na Dubai, let's start with you. Where are yours? There is difference between owning and renting. Let me put some sense into your kichwa. Kwamba achana na Dubai, tuanze na wewe. Wewe ya kwako iko wapi? Kuna utofauti wa kumiliki na kukodisha. Niweke akili kwenye kichwa chako. Maana yake anamaanisha kwamba gari anayomiliki Juma Lokole ni amekodisha, au sio? Na hajaimiliki, maana yake kadi hana, maana gari ni kadi. Akasema well said, pia ile zoezi ya bosi wake ni taxi, kwamba ile ni kodi, wanakodisha. Mkisema thanks, mkisema wewe ukutoka nimjue Juma kwa hii mitandao hanaga two cents. Mkisema umemweza. Mwingine kaandika kwa mara ya kwanza nimeenda YouTube na kumsikiliza Harmonize. Haya bana. Mwingine kaandika kwamba haya magari tunapanda wafanyakazi tukienda sokoni huko Dubai. Akisema kwamba huko Dubai bwana wanapanda watu wakielekea kule sokoni. Mwingine kaandika kwamba wafanyakazi sio yenu ila ni yeye ni yake. Vizuri umejiongelea wewe binafsi. Haya, mwingine kaandika kwamba sio lako lakini tatizo humiliki, unaishia kupanda tu kwa wenye pesa zao hawa Waarabu wako. Mwingine sema kumbe mnapewa lifti ila yeye anamiliki. Mwingine akaandika kwamba hata zile za Diamond pia zote ni taxi, sijapenda kwa kweli. Kwamba hata zile zote za Diamond ni taxi. Haya, mwingine anasema kwamba ule ni mji wa kitajiri na wengi wanakwenda Dubai wanakwenda kutalii au wanakwenda kibiashara, lazima magari ya kifahari yawepo. Kwa sababu pale Dubai unaambiwa kwamba Ni mji ambao ni wa kitajiri sana. Watu wana pesa kwelikweli na wanaishi maisha ambayo kama wako peponi. Mwingine sema sio Zari tu, hadi Mondi ni Uber. Mwingine anasema kwamba eti kisa Irene Uwoya kaposti, au sio? Na yeye pia ameiga akaandika, umeona yani huyu mama anabishana kama mtoto. Mwingine sema acha ushamba kwa gari gani, ila la maana Irene aliposti, ila gari aliposti Irene halina maajabu nyumbani kwa Zari. Uganda limepaki halina hata wa kuliendesha. Acha kufanisha Mama T na vitu vya ajabu. Mwingine sema acha fujo bana. Sasa kwa nini hakuposti before? Alisubiri aanze Uwoya. Mwingine sema wewe utakuwa mgeni kwa Zari. Yaani kitu kilichomtambulisha Zari Afrika Mashariki ni show za magari. Namjua vizuri tatizo angeposti before bana. Angesema Zari kuposti ndinga zake ni sehemu ya maisha yake, labda kama mgeni kwake. Mwingine sema kwamba itamuuma sana Zari. Mwingine anaandika kwamba mbona imuume wakati kuna wengine hawana. Mwingine akasema akisema Mange mnamwambia vibabu, so issue haya yamekufika yepi mwenzetu? Au sio? Yep. Mwingine akaja hapa na kuandika wananyodo kwa kweli watu wa Dubai. Mwingine sema pesa za soft, okay. Hawana wengine ya matangazo yao. Mwingine anasema kwamba ushasema Waarabu, sisi ni wabongo, ila Zari anajua ku trend nyie. Things Tanzanian can't copy, want this fake life too. Kwamba vitu ambavyo hatuwezi kucopy wa TZ. Akisema Simange alisema mkamsuta. Unasifia na unachamba. Akisema mnafiki Juma. Kwa aliyewahi kuona hakupingi Juma. Mwingine anasema kwamba sio taxi tu Juma. Huwa wanakodisha, kwa mfano mtu ana sherehe wanapeleka vyombo na matakataka mengine kwamba zinatumika kubeba garbage, au sio? Mwingine anaandika kwamba this year atanunua Lamborghini basi. Lamborghini pia anayo, Ferrari anayo. Mwingine anasema kwamba ila huyu manzi ni anajiwe hatari. Mwingine anasema Bentley bado imelala ujue, boss lady kabisa. Anasema hii sio range. Sasa so yule Irene Uwoya anatumika chini sana, alafu anapewa range toleo la mwisho anatusimangia. Haya, mwingine anaandika kwamba Dubai watalii wengi ni matajiri, wageni wanakwenda ni kwa ajili ya kuspendi tu. Sasa mtu na pesa yake umuingize kwenye cheap car kweli? Wana maana kuweka expensive Uber ni moja kivutio pia kama ilivyo mlima wa Kilimanjaro. Nadhani huyu kazungumza vizuri sana. So una maoni gani? Na unalipi la kumwambia Juma Lokole kwamba gari za Zari kule Dubai ni taxi au Uber? Je, yuko sahihi? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.